Okay, ndani ya Planta Media kwenye session ya zilizotrend siku hii ya leo tuko na zile tatu kali ama nne kali ambazo kila siku zinakuwa zikiendelea kuwamba sana kupitia mitandao ya kijamii. Tuko na segment kama nne hivi ambazo zimeendelea kufanya poa zaidi. Ya kwanza ikimhusisha Lil Ommy ambaye huyu ni mtangazaji kupitia Wasafi FM, yakidokezea bonge moja ya collab kati ya star muziki Diamond Platnumz, Drake pamoja na Chris Brown. So story number 2 vile vile ni kuhusiana na star kimuziki Harmonize Konde Boy ambaye pia amekuja ni nzima ya kuendelea kukili kugombea ubunge jimbo la Tandahimba 2020. Story namba 3 ni kuhusiana na zile collab za kimataifa za Diamond Platnumz, alafu funga story ni kuhusiana na BDOZEN na Matwanga Twizy kuendelea kutua rasmi kwa Majizo. So ili kuendelea kula zote kale ambazo zimeendelea kutrend zaidi kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, inakusihi zaidi ukawa umesubscribe, ukawa umegonga kengele, lakini vile usisahau kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @PlantaMedia. So story ya kwanza zaidi ni kuhusiana na Lil Ommy. Tunafahamu Lil Ommy ni mtangazaji ambaye anafanya kazi chini ya Wasafi FM, lakini vile vile ni Wasafi TV. So far kila Jumapili Wasafi amekuja na show zima ambayo inafahamika kama Big Sunday Live. Hii ni bonge moja la show ambayo naweza nikasema ni masha kubwa sana ambayo Wasafi wamekuja nayo ndani ya mwaka 2020. Show hii inajumuisha wasanii mbalimbali kupiga show la kibabe mbele ya wanafunzi wa hapa Bongo Tanzania, alafu kitu vinakuwa vikienda na interview nyingi zaidi na mambo mengine kama haya. So the man master mwenyewe ambaye anakuwa hold the show kila Jumapili ni Lil Ommy kupitia pale Wasafi. And so far kwenye show ambayo ilifanyika Jumapili iliyopita ilikuwa ni bonge moja la show la kibabe zaidi. Kupitia account ya Instagram ya Lil Ommy alikuja kudokeza kitu ambacho kilikuja kuonekana ni bonge moja la mashup. Alikuwa anazungumzia swala zima la show ambayo itafanyika Jumapili ijayo. Yani guess kwamba unatamani msanii gani ambaye angeweza kutua Wasafi na kuweza kuperform kwenye swala zima la Big Sunday Live katika wiki ijayo. And so far baada ya kuandika hivyo, sawa kimziki Diamond Platnumz ambaye ndio CEO wa WCB, lakini vile ni bonge moja ya mwanamuziki ambaye anafanya poa sana kwa hivi sasa ndani na nje ya hapa Tanzania. Yeye alikuja kwenye ukurasa wa comment wa Instagram wa Lil Ommy na yeye akaja akatamka ama akaweka caption na kuandika Tambwe. Tunafahamu hili ni jina ambalo anakuwa akitumia zaidi kumuita Lil Ommy. Yaani ni kama nickname ambayo Lil Ommy pia amekuwa akijinyakulia kwenye sanaa hii ama kwenye burudani ya muziki wa hapa Tanzania. Na baada tu ile comment Diamond Platnumz, Lil Ommy akamtag tena Diamond Platnumz, akaandika Diamond Platnumz itabidi ushuke kwenye huu, akamtag stage ambao unafahamika kama Big Sunday Live stage ambao wanamuziki mbalimbali wanakuwa kuja kulipua kazi zao. Akaandika kulipua bomb na lile goma lako na Drake au lile goma lako na Chris Brown. So hii ilikuwa ni kama jinsi ambavyo Lil Ommy ameamua kumjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond kuja kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Lil Ommy, na hii kuonyesha ni bonge moja la chocheo ambao huenda Lil Ommy akawa anafahamu moja ya collab ambayo Diamond Platnumz alifanya, moja ikiwa na Chris Brown, nyingine ikiwa ni ya mwanamuziki Drake. We all know hawa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana, ni wasanii ambao tayari wameiteka dunia kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya muziki wao. If you speak about Drake, tunafahamu ni mtu ambaye ametuzungusha sana ndani ya 2020, and still ukimzungumzia Chris Brown ni mwanamuziki ambaye yeye pia ameonekana kufanya vizuri zaidi, ikiwa miongoni mwa wasanii kupitia barani Afrika ambao alishawahi kufanya ngoma na wasanii hawa wawili ni kupitia Nigeria, ambaye ni Davido pamoja na Wizkid. So ni bonge moja la mashup kwamba kama ni kweli kabisa Diamond Platnumz atakuwa amehusika kutengeneza mikwaju kadhaa na wanamuziki wawili ambao wamekuwa ni matata zaidi. Lil Ommy amekuwa ni mtu ambaye ana ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz. So far hii inakuja kutupa majibu moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz huenda akawa ni kweli ana collab hizi mbili na wasanii hawa kubwa zaidi ambao tunafahamu tumekuwa tukiwasikiliza kwa muda mrefu sana, wasanii ambao kila mwanamuziki amekuwa na dream ya kufanya nao kazi. So unahisi ni kweli Diamond anaweza akatua the next Sunday kwenye Big Sunday Live ya Wasafi TV akashusha collab yake ama akaweza kutumbuiza ngoma ambayo amefanya kati Drake ama Chris Brown? So unaweza kudondosha maoni yako hapa, nini ambacho umekuwa ukikihisi zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho Lil Ommy ametudokezea kuhusiana na collab ambayo Diamond Platnumz ameifanya kati yake pamoja na Chris Brown pamoja na mwanamuziki Drake. So vile vile unaweza kuendelea kusubscribe, vile vile usisahau kugonga kengele ili usiko nasi kwa zile story kali zaidi. Alafu tuna catch up na story number 2. So story number 2 ni kuhusiana na star kimuziki Harmonize all the way from Konde Boy. Harmonize amekiri kugombea ubunge jimbo la Tandahimba ndani ya mwaka huu 2020. Star huyu Harmonize ambaye amekuwa akijihusisha sana kwenye miziki ya siasa, amekuwa akijihusisha sana kwenye kutoa ngoma ambazo zinamsifia rais wetu wa awamu Ya tano ambaye anafahamika kama John Pombe Magufuli, na kutoa hashala nyingi sana kutokana na jinsi ambavyo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikifanya mambo yao. And tunafahamu miezi kadhaa tu iliyopita rais wetu aliweza kumtangaza Harmonize ama aliweza kupendekeza Harmonize kuweza kugombea jimbo la Tandahimba, yani aweze kuwa mbunge wa eneo hilo. And watu wengi sana tulikuwa tunatamani kujua jibu nini Harmonize ambacho yeye alikipokea baada ya swala hili, kuona mkuu amekuwa akimteuli, mkuu ameona kwamba yeye angefaa zaidi kumiliki jimbo. So jana kwenye interview ambayo Harmonize alifanya kupitia kituo kikubwa zaidi hapa Tanzania kinachofahamika kama TBC, aliamua kuteremka na vitu vingi zaidi, na ikiwemo swala ambalo aliulizwa moja kwa moja ni kuhusiana na swala zima la kugombea ubunge kwenye jimbo la Tandahimba. Na Harmonize amekuwa akijihusisha sana kwenye kampeni baada ya kuambia kwamba amekuwa akitoa ngoma nyingi sana ikiwemo ngoma CCM, ngoma Magufuli, ambayo hiyo yote ni kupromote kazi ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikifanya. So Harmonize amekiri wazi kabisa kwamba nia yake hii ipo ndani ya mwaka huu 2020, ikiwa ni jambo ambalo ameona amelithamini, mkuu ameweza kumteua na yeye pia akaliheshimu zaidi. So Harmonize ametia nia na kuomba kwamba yeye anachohitaji sasa hivi ni support kubwa sana kwa watu wa Tandahimba kuweza kutosha lauzaa, lakini vile kuweza kumpigia kura rasmi kabisa aweze kuingia mjengoni ndani ya mwaka huu 2020. Unahisi ni msanii ungani mwingine Bongo Flava ama aweza kutokea kwenye Bongo Movie ambaye yeye pia anaweza ka switch zaidi kuingia kwenye swala zima la siasa? Konde Boy tayari yeye ameshakili kuingia kwenye swala zima kama ile, akiwa tayari anaenda kujoin watu mbalimbali kama kina Sugu, Professor J na wasanii mbalimbali ambao pia wamejikita kwenye swala zima la siasa. Story namba 3 ni kuhusiana na collab ya kimataifa zaidi. Hii ni collab ya Diamond Platnumz, ikiwa star huyu kimziki Diamond alikuwa akiashiria kuja na ngoma nyingi sana ndani ya 2020, lakini vile alikuja na swala la kudokezea kutoa album, ikiwa ni kama ukimya ama kukaa ndani sana ndani ya mwaka huu 2020 kutokana na janga la corona ambalo limekuta sehemu mbalimbali. So kuna zile shows ambazo zilikuwa cut off and Diamond Platnumz aliamua kutumia muda kama huu kuendelea kutengeneza ngoma kibao, lakini tulikuwa tujifahamu kama Diamond Platnumz anakuja na collab kali zaidi ndani ya mwaka huu 2020. Naweza nikasema ni collab kama mbili tatu tu ambazo tayari Diamond alishawahi kutudokezea, ikiwa ni collab kati yake pamoja na Stefflon Don, collab kati yake pamoja na Swale, pamoja na ile collab ambayo yeye alikili kufanya na Lil Wayne. So hizi ndio collab ambazo tulikuwa tukizifahamu zaidi ambazo Diamond alishawahi kutudokezea kuja kuzifanya ndani ya mwaka huu 2020. Lakini hivi sasa inaonekana the list imeendelea kuwa ni kubwa zaidi baada ya kutambua kwamba vile vile Diamond Platnumz ameshafanya collab pamoja na Chris Brown pamoja na mwanamuziki Drake. So hii ni bonge moja la surprise ambayo naweza nikasema kibongo bongo tumeanza kuipata na tunaweza tukaona kabisa muziki wetu umekuwa na pande zile chat kubwa zaidi, ama muziki wetu umekuwa kwenye ile flows matati zaidi ya kimuziki. So star kimuziki Diamond Platnumz kutoka kwenye jarida la Billboard tayari lilishakumtambua kama Diamond amekuwa ni mwanamuziki ambaye ni mfano mkubwa sana kwenye jinsi ambavyo amekuwa akifanya biashara ya kimuziki wake kupitia mtandao wa YouTube. So hii inaendelea kuonyesha kwamba wasanii wengi sana wa kimataifa wanaweza wakawa wanamtazamia Diamond Platnumz sio tu kama mfano, lakini vile kama mtu ambao anaweza akashirikiana naye kutengeneza ngoma nyingi zaidi. So huenda collab hizi za kimataifa Diamond Platnumz atazirepresent na 2020 kama singles, ama huenda atazirepresent kwenye swala zima la collab ambazo hizi zitakuwa ni collab ambazo zinapatikana kupitia album yake baada ya ile album ya kwanza ambayo inafahamika kama A Boy from Tandale. Maana Diamond Platnumz alikiri kabisa kuja na album na aliweka wazi kabisa haya ilikuwa ni maono yake baada ya kuona ametoa album na takriban sasa hivi miaka kama mitatu imepita tangia album A Boy from Tandale ilivyoweza kutoka na kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. Vile vile uendelee kukatch na sisi, usisahau kuendelea kusubscribe, usisahau kuweza kugonga kengele na kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram @PlantMedia. And funga story namba 4 ni kuhusiana na BDozen Twanga la Twizy hatimaye rasmi kabisa kutua kwa Majizo. BDozen bwana, mtangazaji ambaye alikuwa anafanya kazi yake utangazaji kupitia kipindi maarufu zaidi cha XXL, nazungumzia double X alafu na Mazian L kupitia Clouds FM. Aliweka ujumbe ama mengi ambayo alikuwa akizungumzia zaidi kwamba yeye alihama kwenye kituo hicho na kuhamia kwenye kituo cha Majizo ambacho kinafahamika kama EFM pamoja na TV hii. So hii ilikuwa ni maneno ama ni same ambazo zilikuwa zikiongelewa zaidi mpaka siku ya jana ambako BDozen mwenyewe aliweza kupost kupitia akaunti yake Instagram akiwa rasmi kabisa ameshatua kwenye mjengo kuanza kazi yake ndani ya tasnia hiyo ya burudani na kuendelea tena kuburudisha kupitia EFM pamoja na TV. So kuna clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile clip hii iliweza kupatikana kupitia EFM Tanzania kupitia akaunti ya Instagram ikimuonyesha BDOZEN rasmi kabisa kutua kwenye kipindi hicho, ama BDOZEN kutua sasa kuwa mwanafamilia rasmi kabisa wa TVE pamoja na EFM. Kitu ambacho bado hatujakifahamu ni kwamba BDOZEN baada ya kutua hapa ni swala gani ambalo atakuwa anahusika nalo zaidi, yanazungumzia ni kipindi gani ambacho atakuwa na catch nacho vibe zaidi, kwa sababu tayari alikuwa ni mtu ambaye amejitengenezea ushabiki mkubwa sana, ni mtu ambaye amekuza sana sanaa, ni mtu ambaye ameitikiza sana burudani ya hapa Tanzania. So maswali ni mengi zaidi kwa watu ambao tunapenda burudani. Kitu gani ambacho atakuja kukifanya cha kitofauti zaidi kupitia TVE pamoja na EFM? So endelea ku catch the vibe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media, alafu kila kitu kitaendelea kuwa ni safi zaidi, bila kusahau kusubscribe, kugonga kengele, kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama vile uweze ukacomment kuhusiana na tukio zima la session zilizotrend ndani ya YouTube channel yako hii ya Planta Media.